Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha Usahihi wa Uislamu katika chaneli yetu ya Mtoro TV inayowaletea siku kwa siku mada tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kujifunza. Tujifunze, tumjue Mwenyezi Mungu. Ametufundisha tuwe katika njia gani, tuelekee wapi, kwa sababu watu leo wamezusha maimani imani ambazo ni imani ambazo Yesu hajui, Mtume Muhammad hajui, Musa hajui. Tunalazimika kufungua kipindi hiki ili tuwafungue watu wapate kujua wapi wanaelekea. Ukiwa uko katika njia sahihi, utajua kama uko katika njia sahihi kulingana na vipindi vyetu na mamada zetu tunazozitoa siku kwa siku. La sivyo, utajua kulingana na mamada zetu tunazozitoa siku kwa siku. Na kama utakuwa na swali la kuuliza kulingana na kile ambacho kimeongelewa, unaruhusiwa kuweza kuuliza, uandike, uweze kujibiwa. Na kama labda kuna kile ambacho unaona wewe nimekosea, nimeenda kinyume na haki, basi wewe unatakiwa tengeneza mazingira ya kuja tuikae hapa, tufanye munakasha pamoja, unioneshe wapi nimekosea. Au tutapanga mada, tutapanga ya kuzungumzia, tutaleta vitabu, tutazungumza. Hapa ninapozungumza niko nazungumza kiufupi ufupi kwa kujua kama kuna watu watapendelea kuweza tufanye munakasha pamoja. Kama utapendelea kufanya muhadhara, basi tuko tayari. Kama utapendelea kuja hapa katika Mtoro TV tufanye mnakasha hapa, tuko tayari. Kwa njia yoyote ile tunaongea. Nimesema kwa kujua kama hiki ninachokiongea kuna watu wengine wataona kama kinakwenda sawa na namna wanavyojua wao, lakini mimi najua niko sahihi katika kile ambacho ninakiongea. Nakiongea kwa undugu na kwa mapenzi kabisa, ili kuelekeza watu wapate kujua njia sahihi ya kuweza kupitia. Hakuna dini iliyokuwa sahihi kinyume na Uislamu. Hakuna dini yoyote kinyume tu na dini ya Kiislamu ni dini ya uongo. Hakuna uthibitisho wote kwamba kuna dini ya hakika ya ukweli ambayo Mungu anajua kinyume na Uislamu. Vitabu vyote hakuna, wala hakuna andiko lolote kwamba kuna dini sahihi kinyume na dini ya Kiislamu. Hakuna. Leo tumekuletea mada inayosema hivi: sheria ima muongozo wa Biblia na itikadi zake ni kali sana na ni kali sana tena ngumu badala ya Qur'an. Mada hii ninaileta kwa sababu kuna watu wanazagaza habari wakipiga vita Uislamu kwa maneno kwamba dini ya Kiislamu ni dini iliyokuwa na itikadi kali, iliyokuwa na sheria ngumu, sheria ni ngumu, itikadi kali, sijui kadha wa kadha. Lakini kwetu sisi tunajua ni maneno tu ambayo wanapandikiza watu kuizulia Uislamu uongo. Uislamu dini ya mauaji, Uislamu dini ya itikadi kali, Uislamu sijui kadha wa kadha. Sasa leo nimekuja na hii mada. Biblia ndio kitabu kenye itikadi kali. Biblia ndio kitabu ambacho sheria yake ni ngumu sana kuliko Qur'an. Ndio mada yangu ninakuja nayo. Nataka nizungumze, nitambe na maandiko baadhi upate kuona kama kumbe Qur'ani sio kitabu ambacho kina sheria ngumu, sheria kali. Kitabu cha sheria kali, sheria ngumu, itikadi kali ni Biblia. Na mimi nataka nitoe uthibitisho. Unapokuwa tunaanza katika andiko hili, unapokuwa unasoma Qur'ani, ukisoma katika Qur'ani sura ya pili aya ya 99 mpaka 100 inatuonyesha kama Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja kuleta ulaini na undugu na mapenzi, kwa sababu pale Maka wakati Mtume Muhammad amechukua Maka, amechukua Madina, ikawekwa uongozi wa Kiislamu, si kwamba watu wote walikuwa ni Waislamu. Kuna wengine walikataa kuwa Waislamu. Wakristo walikuwepo, Mayahudi walikuwepo na Waislamu walikuwepo. Lakini serikali iliyoongoza Uislamu hapo haikuwanyanyasa wasiokuwa Waislamu. Hapana. Ikiwa na maana kwamba dini ya Kiislamu sio dini ya kunyanyasa wasiokuwa Waislamu.
Mtume mwenyewe anatufundisha kwamba tuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Aya nyingi sana ukisoma katika Qur'an sura ya pili aya 256, la ikraha fi din, msiwalazimishe watu katika dini yao. Ukisoma Qur'an 18:29, ukisoma Qur'an 22:40, ukisoma Qur'an 9:6, Qur'an inaonyesha kabisa kwamba mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba muishi vizuri na wasiokuwa Waislamu, muishi kwa mapenzi na salama, kwa sababu wanaweza kuwa ni wajirani wako ni Wakristo, muishi nao kwa amani na undugu na mapenzi. Ndivyo tunavyofundishwa sisi Waislamu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa si Muislamu lakini si adui yetu. Asiyekuwa Muislamu si kwamba ni adui yetu, atakuwa ni adui yetu pale anapopiga Uislamu vita bila sababu. Lakini bila kupiga Uislamu vita bila sababu, huyo ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni mwenzetu. Anaweza kuwa ndani ya familia, anaweza kuwa ndani ya warafiki. Mtume mwenyewe alikuwa na rafiki ambaye alikuwa haiko Muislamu. Abubakar alikuwa ni rafiki wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuja kusilimu nyuma, lakini alikuwa ni rafiki yake ambaye hajawa Muislamu, lakini akaja akasilimu. Mtume ameishi na wajirani yake wasiokuwa Waislamu, na wengine mtume alikuwa anawasaidia na kwenda kuwatembelea. Kwa hiyo dini ya Kiislamu sio dini ya itikadi ya ngumu ya kusema kuua watu, kuharibu watu, sijui nini wanavyokuwa wanazungumza. Sio ndio dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni dini ya amani. Dini ya Kiislamu inatufundisha amani na inatufundisha tuishi na watu kwa uzuri na mapenzi, hata wasiokuwa Waislamu. Hiyo ndio dini ya Kiislamu. Katika uongozi wa serikali ya Kiislamu waliwasaidia Wakristo, waliwalinda Wakristo, waliwanusuru Wakristo, walipeana chakula, walipeana mali, waliishi kwa pamoja. Na ndio Uislamu wetu na ndio malengo ya Bwana Mtume Muhammad kuja. Mtume hakuja ili Uislamu iwe kontre Ukristo, Uislamu iwe yenye kuwaua Wakristo, iwe yenye kuwapiga Wakristo. Hiyo sio dini yetu. Dini yetu ni dini ya salama na amani kwa watu wote. Lakini sasa nataka nikupe kitu kimoja, ndugu yangu mtazamaji, upate kunielewa kwa hicho. Unapokuwa unasoma Qur'an, unakuja kuona kwamba malengo ya Qur'ani ni kuja kuwafanya watu wapendane, wasifanziane uadui, wakiwa ni Waislamu, wakiwa ni Wakristo. Lakini nakupa tu mfano wa kitu kimoja. Ukisoma Kutoka 22 aya ya kwanza mpaka 2, hapo mimi nimeonyesha kama Uislamu haukuja kumnyanyasa mtu. Hata asiyekuwa Muislamu hakuja kunyanyaswa kwa Uislamu, hapana. Sio ndio dini yetu hiyo. Na Uislamu inampa mtu na haki yake, kila mtu na haki yake. Lakini Kutoka 22 aya kwanza mpaka 2 inasema atakayekamatwa anaiba ng'ombe, ima mbuzi, ima ngamia, ima ng'ombe na vinginevyo, akikamatwa atalipa visita zaidi ya hivyo. Yaani atalipa maradufu. Umekamatwa umeiba ng'ombe, utalipa ng'ombe 6. Sheria ya Kiislamu haikutuambia hivyo. Ukiteremka chini, akikamatwa mtu anaiba, apigwe auawe. Hiyo ni maneno ya Biblia. Hapo tunaambiwa ni zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Hapo Mtume Muhammad hajafika. Hii ni itikadi kali. Mtu akamatwe anaiba, auawe moja kwa moja, asiishi. Lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad 5:38 inasema usimuue, lakini umkate mkono tu ili awe na uoga wa kuiba. Huyo ndio Mtume Muhammad. Hebu linganisha, huyu anapoiba, anapokamatwa anaiba, auawe moja kwa moja asiishi, na huyu ambaye anakamatwa anaiba asiuawe, akatwe mkono wake tu ili aendelee kuishi. Itikadi kali hapo ni ya wapi? Sheria ngumu hapo ni ya wapi? Si mnaona kama Uislamu mnauzulia tu? Itikadi kali ni kwenye Biblia, si kwenye Qur'an. Sio hilo tu, ona maajabu inayoendelea. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua 10:34 mpaka 42, Mungu anamwambia Yoshua, nenda upige miji yote, uue mtoto uwa, mzee uwa, wamama wauawe, wenye mimba wauawe, bila kuhurumia. Sio hilo tu, huyo nabii Yoshua amepewa amri, oda na Mungu kwamba wafanye hivyo.
Ukisoma Kutoka 32:26-29, Mungu anampa Nabii Musa oda, ua bila msamaha, bila huruma. Katoto kadogo kikakuta ua, mama wa mimba ua, wazee ua, wenye kupigana ua, angamiza bila msamaha, usiachi kitu, bila huruma. Huyo ni Mungu anamwambia Nabii Musa. Jamani, hapo kuna huruma? Hapo kuna huruma? Sio hilo tu, ukisoma Kutoka katika Samueli wa kwanza 15:1 mpaka 3, huyo ni Sauli. Anaambiwa na Mungu asiwe na huruma, auwe chochote atakachokiona. Watoto uwa, wamama wa mimba toboa, toboa mimba zao wafe, wazee ambao hawana uwezo uwa. Hiyo ni hasira. Hamtatuambia kwamba hapo hakuna itikadi kali. Hapo ni Mtume Muhammad hajafika. Sio hiyo tu, unaposoma Ezekieli 9:4 mpaka 7, Ezekieli huyo anaambiwa na Mwenyezi Mungu uwa wale wanaokataa kufata sheria ya Mungu, uwa wazee wauawe, watoto wadogo wauawe, watoto wenye wamama wenye mimba wauawe bila huruma yoyote. Hii ni maneno makali, hii ni sheria ngumu, itikadi kali ambayo ilikuwepo kabla hata Mtume Muhammad hajafika. Sasa la ajabu zaidi, Yeremia 48:10 ndio inapiga msumari kabisa kwamba kuua halali. Inasema hivi, amelaaniwa kila mwenye kufanya kazi ya Mungu kwa uregevu, amelaaniwa. Na amelaaniwa yule mwenye kuziwia upanga wake usimwagi damu, huyu amelaaniwa na Mungu. Yaani unapokataa kuua kwa mpanga, kumwaga damu kwa mpanga, kwa mujibu wa Biblia umelaaniwa na Mungu. Jamani, hivi hapo kweli tutasema hapo kuna usalama? Mtasema hiyo kabisa ni sheria laini, sheria ngumu hiyo, mwanadamu hana uwezo wa kwenda nayo. Kisha mnakuja kutuambia kwamba Uislamu, Qur'ani ni kitabu cha sheria ngumu, ni kitabu ambacho kinakuja kuamrisha mauaji. Sasa maneno kama hayo yanayopatikana kwenye Biblia hayapatikana kwenye Qur'ani, utasema ni sheria laini kweli? Lakini yote hayo, msikilize Mwenyezi Mungu alivyomwambia Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani 68:9 inasema kwamba katika kupigana na maadui zenu, piganeni na wale wanaowapigeni. Msikurupuki kwenda kumuua mzee ambaye hana uwezo wa kuwapigeni. Msiendi kuua watoto, msiui wanawake. Hiyo ni sheria laini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad. Lakini sheria ya kabla ya Mtume Muhammad ilikuwa katika vita, watoto wauawe, wamama wajawazito wauawe, wazee maskini wauawe. Hivi mtoto auawe kafanya nini? Wamama wajawazito wauawe wamefanya nini? Hii ni sheria kali ambayo ilikuwepo kabla ya Mtume Muhammad. Lakini alipokuja Mtume, Mungu akamwambia hapana, sheria ile acheni. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tumekutuma we Muhammad ili uwe ni rehema, uwe ni huruma kwa watu wote. Wakati wa Mtume Muhammad, Mungu alipunguza hasira, sheria ngumu Mungu alizipunguza. Akamwambia mkifika wakati wa vita, watu maadui zenu wanakuja kuwashambulia, kuwaua bila nyinyi kuwachokoza, na nyinyi wapigeni, lakini muwapige sawa na vile walivyowapigeni. Ukisoma Qur'ani hiyo ni hivyo hivyo 68:9. Ukisoma vile vile Qur'ani, ukisoma Qur'ani ukisoma katika hadithi katika Lulu wal Marjan hadithi ya 1138, na ukisoma hadithi ya 1154 na hadithi ya 1156, Mtume Muhammad anasema nimepewa amri kwamba katika vita msiwaui watoto, msiwaui wa mama, hata wenye kuwa na mimba msiwaui, msiwaui wazee. Sasa utakuja kusema kwamba Mtume Muhammad katuletea sheria kali. Hivi unataka kulinganisha kama sheria hii anayotupa Mtume Muhammad ya kuwahurumia wamama, kuwahurumia watoto, kuwahurumia wazee ni sawa na ile sheria ya zamani kwamba na watoto uweni, wamama nao mimba zao mubomoe, wazee uweni bila hatia? Utalinganisha kweli?
Sasa kuna watu wanasema kwamba hiyo ilikuwa ni agano la kale, alipokuja Yesu alileta sheria laini ya kusameana. Aliyekwambia hivyo ni nani? Nani kakudanganya ndugu yangu mtazamaji? Acha twende kwenye Yesu, twende kwenye Injili. Mathayo 15:4. Sikiliza maneno ya Bwana Yesu. Yesu anasema hivi, anaye mdharau mama ima baba, anayekosa adabu kwa mama ima kwa baba, kwa wazazi wake, kufa na afe. Ndiyo sheria ilivyosema. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu, kwamba anayemkosea adabu mzazi wake kufa na afe. Hapo Mtume Muhammad hajafika. Tayari Yesu ameshatoa amri ya kuua mtu, au wawe mtu ambaye amekosa adabu kwa wazazi wake. Lakini alipokuja Mtume Muhammad, sheria kali kama hii aliyoitoa Yesu, Mtume aliacha, akamwambia msifati sheria hiyo, aliivunja. Akasemaje? Qur'ani 46:17, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, anemdharau baba yake na mama yake, wazazi wake, wamwombee dua. Kama mtoto anapinga, anawapinga wazazi wake kwa kile wanachomuongoza, anawapinga, wasimuui, bali wamuombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amuongoze na amuoneshe kwenye anakwenda ni pabaya. Sheria laini ambayo Mtume Muhammad katuletea, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma we Muhammad ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Kuja kwa Mtume Muhammad ndio Mungu alipunguza hasira, rehema na huruma ya Mungu ikawa nyingi kuliko huruma ya manabii wa kabla yake. Angalia Bwana Yesu, huu ni Bwana Yesu ambaye ndugu zetu wanasema alikuja kutufundisha mtu akikupiga huku mgeuzie huku. Ilikuwa na maana yake. Kama ni maana kwamba mtu anayekupiga usimpigi, sasa sikiliza Yesu mwenyewe anasema, mwenyewe anadharau baba na mama, kufa na afe. Utasema hiyo ni sheria laini? Sasa sio hilo tu, sikiliza la ajabu ambalo Yesu kasema. Yesu anasema katika Mathayo, anawaambia wanafunzi wake 18:6, atakayekuja kuwachokoza nyinyi wanafunzi wangu mnayeniamini mimi, mumchukue huyo mtu, mumfungie jiwe kwenye shingo lake, mkamtupe kwenye kilindi cha bahari. Ehe, fikiria sasa hapo. Yesu anasema mkamtupe kwenye kilindi cha bahari, hali ya kuwa amefungwa jiwe kwenye shingo lake. Sasa hapo tujiulize sote kwa pamoja, kama Yesu anasema wamfungie jiwe kwenye shingo lake alafu wakamtupe kwenye kilindi kirefu cha bahari, Yesu amekusudia nini? Swali sasa inakuja hapo, amekusudia Yesu nini hapo? Bimaana lile jiwe kwa uzito wake litamteremsha mpaka kwenye kilindi cha bahari. Acha tusome andiko hilo 18:6 inasema hivi. Basi 18:6, atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Na kutoswa katika kilindi cha bahari. Bimaana yeyote mwenyewe atakuwa anakuja kuwachokoza wanafunzi ambao wamemwamini Yesu. Yesu ametoa oda kwamba huyu afungiwe jiwe aweze kutoshwa, atupwe katika kilindi cha bahari. Bimaana jiwe lile kwa uzito wake limkokote mpaka chini, ashindwe namna ya kutoka. Ndo maana yake hiyo. Maanake jiwe limkokote, limshushe, asiwi na uwezo wa kutoka juu. Uzito wa jiwe umzamishe. Sasa kama uzito wa jiwe utamzamisha, maneno hayo sio yangu. Ukisoma Kutoka 15:5 inasema jiwe kazi yake ni uzito wake unaikani chini. Na kama Yesu alisema wamfunge jiwe, bimaana awe chini, asitoki, maanake pumzi isha, afe. Ni amri Yesu anatoa, mwenye kuwachokoza mumuue kwa kumfungia jiwe mkamtupe baharini. Sheria hii unafikiria ni laini? Jamani, hii ni sheria ngumu. Hapa Bwana Mtume Muhammad hajafika. Ni sheria ngumu ya Bwana Yesu. Wale wanaodai kwamba oh, Yesu alikuja kuleta sheria laini, sijui nini, haikupiga mgeuzie huku. Mwenyewe anasema mwenye kuwachokoza wanafunzi wangu mumkamate, mutie kijue, mkamtupe baharini, manake afe. Hapo Mtume Muhammad hajafika.
Kwa nini mtoe maneno ndugu zetu wasiokuwa Waislamu? Uislamu, Qur'ani imeleta sheria kali, sheria ngumu, mara kuwaua watu, sijui nini. Kitu kama hicho ndani ya Uislamu hakipo, lakini mnakuwa ni kufanya kupoteza ukweli ambao upo. Sheria kali, sheria ngumu, itikadi kali haiko katika Uislamu, iko ndani ya Biblia kwa ndugu zetu. Kwa hiyo tusifichani fichani ili kutupa mzigo huku kwa kuficha mzigo kwenu. Sheria kali, itikadi kali ilikuwepo kwa manabii kabla Mtume Muhammad hajafika. So unaona Biblia inathibitisha hilo. Yesu anasema anayewachokoza mumuue, lakini alipokuja Mtume Muhammad alikataa kabisa. Hapana, Mungu akamwambia katika 2:109 Qur'an, anayekuja kuwashambulia, anayekuja kuwachokoza na kuwapinga kwamba mko waongo kadha wa kadha, huyo mumsamehe, mumsamehe. Hiyo ndiyo Qur'an. Kwa hiyo mtume kuja na Qur'ani sio kuja kuleta itikadi kali dhidi ya binadamu. Ni kuja kuleta usalama na amani. Na ndiyo maana Waislamu wanapokutana salamu yao ni kusema assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ya salama, ni dini ya amani. Kwa hiyo sisi tunafundishwa tuwe na amani. Hatufundishwi ubaya kusema kwamba sisi tukue dhidi ya watu, kuwaua watu, kuwachokoza watu. Na kama itatokea Waislamu wanapigana vita, Qur'ani imesema mupigane na wale wanaowapigeni, sio kupigana na wale ambao hawakuwapigeni. Wale ambao wapigeni maana yake wale si maadui zenu, muishi nao kwa maana na salama. Ndio maana Waislamu tunaishi na Wakristo, tunaishi na wapagani na wengineo, tunaishi nao, tunakula nao, tunafanya kazi pamoja, kama ilivyo leo katika Tanzania yetu hii. Waislamu, Wakristo wanakula pamoja, wanafanya kazi pamoja, wanatembea pamoja, wanatembeleana, wanafanya shughuli zao pamoja, wanachangia katika mjadala, wanafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ambayo mfumo wake ni dini ya amani. Lakini tukienda kwa mfumo wa kabla ya Mtume Muhammad, kitabu cha Biblia kinasema ua bila huruma, lakini Qur'ani inasema atakayewapigeni mpigeni kama alivyowapigeni, sio nyinyi mpite mipaka mkampiga kinyume na gisi yale wapigeni. Lakini kwenye Biblia ilikuwa ni kwamba mupige muwaue watoto wasiokuwa na hatia, huwa wamama bila hatia, huwa wazee bila hatia, huwa. Sasa hiyo sio Qur'ani, hiyo ni itikadi kali kabla hata Qur'ani haijafika. Angalia sheria hii ambayo Yesu anasema mwenyewe anakuja kuwachokoza tu, kuwachokoza, si kwamba anakuja kuwaueni ili na nyinyi mkamuuie baharini. Anakuja tu kuwachokoza na kuwapinga. Yesu anatoa oda, mkamuuie baharini. Ni sheria laini, sheria kali hiyo. Lakini Mtume Muhammad anaambiwa kama watakuja kuwachokoza wasameheni. Sheria laini. Kwa kumalizia ndugu zangu, Qur'ani 7:157, Mtume Muhammad, Mungu anasema amewaletea Mtume Muhammad ili kuwaondolea sheria za zamani na mila za kikafiri, sheria ngumu, itikadi kali, na kuwaletea sheria laini ambayo mwanadamu atajikuta na uhuru. Ukifuata fuata, Mungu hata kuangamiza hapo hapo, anakuachia muda. Ndio umma wa Mtume Muhammad. Tumepewa bahati ya kuja Bwana Mtume, huruma ya Mungu inakuwa nyingi kuliko hasira zake. Mtu Mungu anakupa muda wa kutubu. Mtukane Mungu upendavyo, Mungu anakuona hivyo hivyo. Lakini wakati wa Musa, mtukane Mungu uone maajabu. 16:24 Walawi waliokuwa wanamtukana Mungu, Mungu anatoa amri, mumweke pale, mumuue. Lakini leo watu wanamtukana Mtume Muhammad, watu wanamtukana Mungu, lakini hakuna amri kwamba mumuue. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Mtume Muhammad mumfundishe. Ndio sababu tuko tunafanya mihadhara, tunafanya mahubiri na ndugu zetu wanaomtukana Mtume Muhammad. Hatuchukui fimbo eti tuwapige, hatuchukui upanga eti tuwaue. Kwa sababu ndio dini yetu inavyotufundisha hivyo, kwamba ongea nao, Kwa salama na amani. Zungumzeni nao kwa amana na salama, kwa imani na salama. Hiyo ndiyo dini yetu. Kwa hiyo acheni maneno ya kusema Uislamu itikadi kali, Waislamu wanakuja kuua. Hakuna vitu kama hivyo katika Uislamu. Qur'ani 17:32-33, Mwenyezi Mungu anasema msiwaue watu bila hatia. Mwenyezi Mungu anasema msiwaui watoto. Mwenyezi Mungu anakataza kabisa amri ya kuua, Mungu anaikataa. Lakini tizama Biblia 48 Yeremia 10, Yeremia anasema amelaaniwa kila mwenye anaziwia upanga wake usimwagi damu. Kwa hiyo ukifatana na Biblia itabidi uwe muuaji bila haki, itabidi uwe mchinjaji bila haki. Huko ndiko kuna mambo kwenye Biblia, ndiko kwenye itikadi kali na sheria ngumu ambazo mwanadamu huna uwezo wa kuishi kwazo. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad ndio Mwenyezi Mungu akatia ulaini. Na ndio maana we ndugu yangu Muislamu, mtazamaji wangu unayemtizama, ukiwa wewe ni Muislamu kwa mujibu wa dini yako, acha ufidhuli. Dini yako haikuruhusu kufanya ufidhuli. Acha kuwa mwizi, dini yako haikuruhusu hivyo. Acha kuuaua watu na kujiungaunga na vikundi vikundi vya mauaji, dini yako haikuruhusu hivyo. Dini yako inakuruhusu kuishi kwa amani na salama na jirani yako, kuishi kwa amani na jirani yako. Fata dini yako kwa uzuri kabisa. Acha kujiingiza ingiza katika vikundi vikundi vichafu, vikundi vya mauaji, vikundi vya hovyo hovyo, vikundi vyenye kupigana pigana, vikundi ambavyo ni vya wavuta bangi, vikundi vya walevi. We Muislamu unakatazwa. Vikundi vya wazinifu unakatazwa katika dini yako. Dini ya Kiislamu ni dini pekee ambayo inakuja kufundisha watu sheria za Mungu, utakaso wa Mungu ni sheria, ni katika Uislamu. Na ndio maana dini ya Kiislamu, Qur'ani inatuambia Mtume Muhammad amekuja kututoa katika sheria ngumu na mila za kikafiri za zamani, anakuja kutuletea ulainifu wa maneno ya Mwenyezi Mungu, ya upole, ya baraka na huruma na kupendana. Unaweza kuwa mtu si Muislamu, lakini Mtume anakwambia umlinganie kwa mapenzi na Mtume anasema hao ni ndugu zenu. Kwa hiyo hiyo ndio itikadi yetu, na sisi Waislamu tunaambiwa tufate salama, tusiambiwi kwenda kinyume na amani. Kinyume na amani inakuwa si Uislamu hiyo. Insha Allah, kesho kesho kutwa tutakuja na mada nyingine mpya ambayo inasema hivi: Ukristo haumpi mwanamke heshima, lakini Uislamu ndio dini pekee inayompa mwanamke heshima. Hiyo ni mada ambayo tutakuja nayo. Kuna mada zinakuja baada ya hapa insha Allah. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika hali kama hiyo, katika siku hiyo ingine itakayowadia tuweze kutoa mada 3, 4, 5 ambazo tunapendelea kuweza kutoa, na mada hizo itakuwa ni changamoto. Basi tunawapa pongezi watazamaji wetu kwa jumla, wakiwa na Uislamu, wakiwa na Wakristo. Mungu awabariki na awape uwepesi wa kufata chaneli yetu na kipindi chetu hiki cha usahihi wa Uislamu siku kwa siku. Allah walipeni na waongoze. Na sisi tunapokuwa tunahubiri hapa, mzidi kutuombea dua ili tuendelee na kutoa mada zinazoleta changamoto kwa faida ya watu wote. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.